Tunakwenda kuingia kwenye somo letu ambalo Mungu ametupa tena siku ya leo. Ni somo tunaloendelea nalo kwa wale ambao wamekuwa na mfululizo wa kuhudhuria kila Jumamosi tangu Mungu ametupa mwaka huu. Ni somo ambalo Mungu ametupa, tunasonga nalo. Kichwa cha somo: Yesu kuishi na mwanadamu. Yesu kuishi na mwanadamu. Yesu kuishi na mwanadamu kwenye moyo kwa roho wa ushindi wake na Mungu Baba. Yesu kuishi na mwanadamu kwenye moyo kwa roho wa ushindi wake na Mungu Baba. Yesu kuishi na mwanadamu kwenye moyo kwa roho wa ushindi wake na Mungu Baba. Kama tulivyosema tangu mwanzo na naendelea kusisitiza, kabla dhambi haijaingia, Mungu alipomuumba mwanadamu, makusudi yake yalikuwa ni aishi na yeye milele. Hilo ndio lengo la kwanza. Mungu alipomuumba mwanadamu hakutaka muumbe akae mwenyewe, hakutaka muumbe akae na shetani. Lengo lake lilikuwa aishi naye. Kwa hiyo tumedesigniwa au tutengenezwa sisi kuishi na Mungu. Hiyo ndio original yetu. Hiyo ndio original yetu. Original ya mwanadamu yeyote, Mungu alimfanya au alimdesign kwa namna ya kwamba yeye aishi naye milele. Na ndio maana huu mpango ulipoharibika, Kristo Yesu amekuja kuutengeneza ili kuweza kurudi kwenye ule mpango wa awali, ule mpango halisi wa Mungu kuweza kuishi na mwanadamu. Ndio lengo lake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Mungu mpaka sasa hivi ana kiu kubwa sana. Ana kiu kubwa sana ya kuweza kuishi na mwanadamu, kwa sababu hiyo lengo lilivurugwa na amerudi tena ahakikishe lengo linarudi kwenye mpango wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kwa Bwana. Ndio maana kichwa cha somo kinasema Yesu kuishi na mwanadamu kwenye moyo kwa roho wa ushindi wake na Mungu Baba. Kabla sijasonga kidogo, hebu tuandike maelezo haya, yatatusaidia. Roho wa ushindi ni nani? Roho wa ushindi ni nani? Ni nani huyu roho wa ushindi? Andika haya maelezo, yatakusaidia. Roho au ni roho, ni roho aliyemshindia Yesu. Ni roho aliyemshindia Yesu juu ya roho wa dhambi na mauti, juu ya roho wa dhambi na mauti ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake, baada ya kuzichukua dhambi za ulimwengu. Ni roho aliyemshindia Yesu juu ya roho wa dhambi na mauti ndani ya moyo wake, baada ya kuzichukua dhambi za ulimwengu. Baada ya kuzichukua dhambi za ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 16 mstari wa 33. Yohana Mtakatifu 16:33.
Wakati tunafungua Biblia nitarudia kidogo maelezo niliyokupa hapa kwa wale ambao wameyakosa. Ni Roho aliyemshindia Yesu juu ya roho wa dhambi na mauti. Juu ya roho wa dhambi na mauti. Ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake, baada ya kuzichukua dhambi za ulimwengu. Baada ya kuzichukua dhambi za ulimwengu. Yohana 16 mstari wa 33, Biblia inasema maneno haya. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mimi nimeushinda ulimwengu. Kuna maelezo ambayo Yesu aliyasema kwamba anawaeleza waweze kuwa na amani ndani ya Yesu, kwa sababu unaweza kuwa na Yesu alafu sio na amani naye. Kuna watu ambao wameokoka lakini hawana amani na Yesu. Yesu anasema maneno haya, nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Kuna vitu kadha wa kadha vinaweza vikawepo kwenye maisha yako ukaanza kukosa kuwa na amani na Kristo. Sasa anasema haya kwamba ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Sasa nitamani uelewe hapa, Kristo Yesu alipokuja kama mwanadamu, alikuja kama mwanadamu kwa udhaifu ule wote ambao mwanadamu anao. Na alibeba dhambi ambavyo wanadamu wa kawaida wanazo, lakini matokeo yalikuwa tofauti. Dhambi ilipokuwepo kwa mwanadamu ilimsumbua, imemvuruga kabisa, imemletea matatizo kabisa mwanadamu. Lakini yeye akabeba dhambi ndani, na baada ya kubeba dhambi za ulimwengu ndani hazikumvuruga yeye, alizishinda. Kwa ndio maana hapa anasema kwa unabii, nimeushinda. Kumbuka haya maelezo anasema hata kabla hajaenda msalabani. Kwa anawaambia nimeushinda, alikuwa anajua nini anakwenda kukifanya. Kwa hiyo Yesu kushinda roho wa dhambi na mauti, hakushinda roho wa dhambi na mauti pekee. Yuko roho aliyemshindia Yesu roho wa dhambi na mauti. Yuko roho. Kwa tunapozungumza roho wa ushindi wa Kristo, manake ni roho aliyemsaidia Yesu kwenye nyakati ngumu za kubeba dhambi za ulimwengu, akamshindia. Ikafika mahali ambapo dhambi haina nguvu kama ilivyokuwa na nguvu ndani ya mwanadamu wa kawaida. Mungu wetu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo anasema nimeushinda. Kwa nini nimeushinda? Nimeushinda kwa sababu yuko roho anishindiaye. Yuko roho ambaye ananishindia juu ya swala la roho wa dhambi na mauti ambaye amekuwa gumzo kwa miaka mingi kwa wanadamu. Lakini pia naomba nikupe maelezo haya. Andika hivi tena, roho wa ushindi wa Yesu ni roho wa nguvu za utakatifu na uzima. Roho wa ushindi wa Yesu ni roho wa nguvu za utakatifu na uzima. Nilisema awali kulikuwepo na roho ndani ya Yesu aliyemshindia, na huyo roho ni roho ambaye anamiliki nguvu za utakatifu na uzima, kwa sababu dhambi haiwezekaniki na nguvu nyingine yoyote isipokuwa nguvu ya utakatifu na uzima. Nguvu ya utakatifu na uzima inaimeza dhambi, inaishinda dhambi. Hauwezi ukashinda dhambi kwa nguvu nyingine yote. Yuko Roho aliyebeba nguvu za utakatifu na uzima, huyo ndiye anayeweza kushinda dhambi. Dhambi haitibiwi na kitu chochote. Dhambi haipoozi na paracetamol. Dhambi haipoozi na aina fulani ya maombi. Dhambi haipoozi, no. Dhambi inawezwa kwa nguvu ya utakatifu na uzima. Kinachoweza kupindua ufalme wa dhambi kichwa chini miguu juu ni roho ya nguvu ya utakatifu na uzima.
Hakuna mahali dhambi inaweza ikasimama kama kuna nguvu ya utakatifu na uzima. Haiwezi kusimama. Na ndio maana tangu miaka yote palikuwa hakuna nguvu ya utakatifu na uzima. Kwa hiyo dhambi ilikuwa na nguvu, kwa sababu haikupata mbadala, haikupata mwenye nguvu kumzidi. Kwa hiyo huyu Roho aliyekuwa ni Roho wa ushindi wa Kristo ni Roho mwenye nguvu za utakatifu na uzima. Ndiye aliyemshindia Yesu alipobeba dhambi za ulimwengu. Yesu akatoka upande wa pili akiwa salama. Hata shetani mwenyewe alishangaa, nini kimetokea? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa kwa Bwana. Sema amina tena kubwa kwa Bwana. Lakini naomba andika tena namna hii: nguvu za utakatifu, nguvu za utakatifu ndizo zilizoshinda nguvu za dhambi. Nguvu za utakatifu ndizo zilizoshinda nguvu za dhambi na kuziua kabisa, na kuziua kabisa. Zisiwepo tena katika utawala, zisiwepo tena katika utawala. Nguvu za utakatifu. Utakatifu una nguvu ndani yake, na hizo nguvu zinaweza kuua nguvu za dhambi. Dhambi isitawale tena, dhambi isiwe na utawala. Unajua dhambi inatawala, haijalishi rangi ya mtu, haijalishi elimu ya mtu, haijalishi cheo cha mtu, haijalishi. Inaweza kumtawala mfalme, dhambi inaweza kumtawala rais, dhambi inaweza kumtawala daktari, dhambi inaweza kumtawala mtu yoyote, kwa sababu katika level zote za utawala ambao wanadamu wanao, dhambi ilikuwa na nguvu juu yao. Kwa sababu ndani ya maisha ya watu kama hakuna nguvu ya utakatifu, dhambi inapata nafasi ya kutawala. Na ndio maana wakati wale ambao wanasimama kuombea taifa, msio mnahangaika sana kuomba vitu vingine visiokuwa na maana. Cha msingi ni kuombea viongozi wa juu sana, kwa sababu viongozi wa juu wakivuruga wanawaharibia na wananchi wao. Wafalme wa Yuda walifanya dhambi wakasababisha mpaka wananchi wao wakapata matatizo, wakaingia kwenye vifo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Biblia inaposema ombeeni viongozi, Mtume Paulo amezungumza kuombea habari ya viongozi, maana yake wapate direction iliyo sawa. Wakipata direction mbaya, lazima taifa liingie kwenye matatizo. Hakuna suluhisho. Na si swala limejitokeza leo. Kwa wale wanaofuatilia historia watajua. Watajua. Nchi inaweza kuingia kwenye majanga kwa sababu ya viongozi. Na Mungu huwa anaangalia viongozi kwa ajili ya nchi, kama vile anavyoangalia watumishi kwa ajili ya watu wa kondoo zake. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana unapoombea viongozi uelewe kwamba tunadili nao, Mungu awasaidie. Kwa hiyo dhambi inapokuwa imesimama ikapata nafasi, uwe na uhakika, uwe na uhakika inaweza ikaharibu system nzima ya kanisa, lakini pia system nzima ya nchi. Mungu alifuta taifa la Wakanaani kwa sababu ya dhambi. Wale wafuatiliaji Biblia wanaelewa, wanasema kumbe Israeli walikuwa wanakaa Misri miaka ya kutosha ili uovu wa watu wa Kanaani ujae. Kwa hiyo ulipozidi, Mungu akawa na kibali cha kufuta kwamba hiyo nchi sio halali yao. Dhambi inaweza ikamfanya Mungu akaifuta Tanzania. Ikizidi vya kutosha anaweza kuifuta au akaamua kuibadilisha. Kwa hiyo unachotamani unielewe, tunapodili na dhambi uelewe dhambi haiwezi ikawezwa na kitu kingine. Dhambi inawezwa na nguvu ya utakatifu.
Kabisa. Dhambi ina uwezo wa kubadilisha kila kitu, lakini haina uwezo juu ya nguvu ya utakatifu. Mungu wetu asifiwe. Sema amina tena kubwa kwa Bwana. Ukisoma Warumi mlango wa 5 mstari wa 14, Biblia inasema maneno haya. Warumi mlango wa 5 mstari wa 14. Warumi 5:14, Biblia inasema maneno haya. Warumi mlango wa 5 mstari wa 14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini achana na haya mambo, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Angalia, inasema dhambi ilikuwa na utawala tangu Adamu mpaka Musa. Kwa wale wasomaji wa theolojia wanagundua dhambi ilikuwa na nguvu tangu muhula wa kwanza mpaka muhula wa tano ambao ni muhula wa sheria. Maana ukimwona Musa uhakikisha amesimama kwenye muhula wa tano wa sheria. Kwa hiyo mihula hii yote mitano, wote walioishi ndani ya mihula hiyo mitano, dhambi ilikuwa na nguvu juu yao. Dhambi ilikuwa na nguvu juu yao. Unajiuliza, unamaanisha nini? Kwa hata Musa mwenyewe alikuwa chini ya utawala wa dhambi. Elia mwenyewe alikuwa chini ya utawala wa dhambi. Si kwamba alikuwa anatenda dhambi, lakini ni nani mtawala wakati huo katika ulimwengu wa kiroho? Ni nani alikuwa mtawala katika ulimwengu wa kiroho? Mihula hii yote mitano aliyekuwa anatawala ni shetani kwa roho ya dhambi anatawala. Maana yake yeye ndiye alikuwa madarakani. Hata kama watu walikuwa wanaishi kwa kumtegemea Mungu, wanaishi kwa kujitenga na uovu, lakini roho kiutawala iliyokuwa inatawala nyakati zote ni roho ya dhambi. Ndio maana Biblia inasema ilitawala tangia Adam mpaka Musa. Hao wote walikuwa chini ya himaya. Ilikuwa na nguvu. Unajiuliza, mtumishi wa Mungu, ilikuwa na nguvu kiasi kwa namna gani? Ngoja nikupe picha kidogo. Tutafakari mimi na wewe. Hebu kila mtu mmoja aseme Elia Mtishbi. Piga kelele, Elia Mtishbi. Nitazame. Alikuwa na uwezo wa kushusha moto, si unajua? Lakini imagine alikimbizwa na nini? Mwambie ndugu yako, mtumishi mwenye upako. Geukia ndugu yako, mkungute kidogo, mwambie mtumishi mwenye upako alikimbizwa na mwanamke anaitwa Yezebeli aliyetawaliwa na roho ya dhambi. Kwa sababu alipoua wale manabii 400 na kadhaa, Yezebeli aliposikia akasema, kama roho yangu ishivyo itakavyokuwa, yaani nisipompenda Elia kile aliyowafanyia manabii zangu. Na huwezi kuona kitu kingine kimemkimbiza Elia. Hata ndio alikuwa amegeuza mada kwa Mungu. Mungu alikuwa anajua. Yaani umewahi kuimagine hakuwahi kuomba popote afe, lakini hapa ilibidi aombe. Aliomba apumzike. Mwambie ndugu yako, aliomba kupumzika. Ili uweze kuelewa dhambi ilikuwa inatawala nyakati hizo. Imagine mtu ambaye alikuwa na mamlaka ya kushusha moto. Kwa nini alishindwa kushusha moto kwa Yezebeli? Kwa sababu aliweza kushusha moto kwa baadhi ya watu. Kwa nini alishindwa? Na akaamua kukimbia. Na napenda hii, aliamua kukimbia hata kutaka mtumishi wake afuatane naye. Unajua unaweza kwenda na mtu porini afu ajue kukimbia akasababisha mkakamatwa. Kwa hiyo nataka aende mwenyewe. Na akaenda akajificha kwenye pango.
ambalo huko kuna popo tuna bora kukaa. Nataka nikueleze, dhambi inapokuwa mtawala, uwe na uhakika, uwe na uhakika. Ndio mnaweza mkawa mnajitahidi kufanya utakatifu, lakini inaposimama kwa taifa au inaposimama kwa ulimwengu kama mtawala, uwe na uhakika inaamua, inafanya maamuzi. Kwa hiyo unachokiona hapa anasema ilitawala tangia Adam mpaka Musa. Kwa wale wote ambao walikaa kwenye hii mihula mitano yote yote, mtawala katika ulimwengu wa kiroho ilikuwa ni roho ya dhambi. Na ndio maana jifunze kuwa na heshima kwa Roho Mtakatifu anaposhughulikia dhambi, kwa sababu dhambi ilikuwa na utawala. Unaposhughulikia dhambi usitazame juu juu tu, ina mizizi, ina kina chake. Na ndio maana Mungu aliamua kushughulikia na dhambi kuanzia kwenye mizizi, kwa sababu alijua imetawala vya kutosha. Imetawala vya kutosha. Mungu wetu asifiwe. Kwa nyakati hizo zote dhambi ilikuwa na utawala ulimwengu mzima, ndani ya mioyo ya wanadamu. Dhambi ilikuwa na nguvu ya kuwatawala watu. Dhambi ilikuwa na nguvu ya kuwatawala watu. Najiuliza nini? Hebu nitazame tena kidogo. Piga picha na mimi hapa. Hawa Waisraeli wameona miujiza Mungu amewafanyia. Wamevushwa bahari ya Shamu kwa mkono wenye nguvu. Na wenyewe wanashuhudia kwa sababu baada ya kuvushwa waliimba na kutabiri na kumshukuru Mungu wakiongozwa na Miriam. Hawajaenda mbali, Mungu anamwita Musa mlimani ili azungumze naye. Wakamwita Haruni, huyu bwana mbona amekawia? Huyu bwana mbona amekawia? Inawezekana Mungu amemuua huko. Sasa sisi tumezoea kila tunapokaa lazima tufanye ibada. Kwa hiyo tutengenezee ndama tutakaye mwabudu hapa. Alafu huyo ndama tutamwita, huyu ndio aliyetutoa nchi ile ya Misri. Tutamtolea na sadaka. Kwa muda mchache tu. Kwa muda mchache tu. Dhambi kitawala, hata Mungu akikufanyia muujiza jana, kesho unamwasi. Oh, sijasikia amina ya kutosha. Geukia ndugu yako mkazie macho, mwambie hata ukifanyia muujiza leo, inaweza saa 12 ukamwacha Bwana, kama dhambi inatawala. Haikupi nafasi ya kukumbuka mkono wa Bwana uko vipi. Hauwezi kukumbuka wapi Mungu alikutoa. Kwa hiyo ikawa inatawala ulimwengu mzima. Na ndio maana hata kitabu cha Warumi mlango wa 8 inasema hivi mstari wa 13. Kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 13. Hapo mbele kidogo tu Biblia inasema hivi. Mlango wa 8 mstari wa 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Sasa hapa nataka unielewe vizuri. Tarudia. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kila mtu anitazama. Anayefisha dhambi sio mtu wala sio maombi yako. Anayeweza kufisha dhambi ndani ya mtu ni Roho wa utakatifu. Kufisha maana yake ni kutowesha au kuua. Dhambi haiwezi ikauawa na kingine. Dhambi inauawa na Roho Mtakatifu mwenye nguvu za utakatifu. Sema amina kubwa kwa Bwana. Ndio maana anasema hapa, kama tukitaka kufuata mambo ya mwili au mambo ya dhambi tutakufa. Tafsiri yake ni nini? Akiwepo roho wa dhambi anatuua sisi kwa Mungu.
Kifo ni matengano, maanake huwezi kumsensi roho wa Mungu. Unajua unaweza ukaenda mahali humuhisi Mungu ndani ya roho yako. Yaani sizungumzi habari ya madhehebu, nazungumza habari ya moyo wako. Yaani kabla ya kuanza kusema dhehebu hili na roho wa Mungu au dhehebu hili haina roho wa Mungu, anza kuhisi moyo wako wewe. Ndani ya moyo wako, je, unamuhisi roho wa Mungu kabla hujaenda kwenye dhehebu lile? Kinachofanya dhehebu hiyo na roho wa Mungu inaanza na mtu mmoja mmoja kwanza. Je, unamuhisi Mungu? Kwa hiyo dhambi ikiwepo inatutenga na Mungu. Inatutenga na Mungu. Ndio maana anasema mkifuata mambo ya mwili mwataka kufa. Kifo maana yake nini? Si tu kifo cha kufa mwili kuachana na roho, anazungumza kifo cha sisi kutengana na Mungu. Yaani unajua Samsoni alikuwa akiamka hivi anahisi ile nguvu ya Mungu iko juu yake. Na ndio maana hata alipokata nywele alihisi kuna kitu kimekosekana. Mungu anataka kwa sahihi kwa wote ambao wamejazwa na roho wa Mungu, ukiamka namna hii usikie kweli nina mtu mzito ninaishi naye. Haleluya. Yaani uamke usikie sasa namsikia Bwana. Roho yangu ina Bwana. Roho yangu, Roho Mtakatifu ameishikilia. Nazisikia nguvu zake. Lakini dhambi ikiwepo mahali inatuua, inatufanya tusimuhisi Bwana, tusimsikie Bwana ndani ya roho zetu. Unaelewa? Kila mtu naomba nitazame. Kila mtu kwa ndani ya moyo wake akimuhisi Bwana, tukisema tu wote kwa pamoja, haleluya. Lazima ardhi itetemeke. Lazima ardhi itetemeke. Si mpaka wewe sio kwamba unasubiri mpaka mwenzako achochee. No, kila mtu akiwa huko ndani, maana hata shetani anakosa mahali pa kukaa. Lakini leo hii nenda hata kanisani na mapepo naye anaingia kanisani. Yapo anaingia kanisani. Na kuhakikishia sio huyu Yesu naye msema. Huyu Yesu ambaye alikatiza hata kwa yule mtu alikuwa na mapepo, walikuwa wanapiga kelele wenyewe tu. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile neema na nguvu ya utakatifu imemfunika kiasi kwamba shetani hana mahali pa kupumulia. Hana mahali pa kupumulia. Hana mahali pa kupumulia. Kwa hiyo hebu piga picha anachokisema hapa. Kwa hiyo tukiishi kwa kumfuata roho wa dhambi tunauawa, tunatengwa na Mungu, tunakuwa separate. Yaani huwezi, Mungu hawezi kukuhisi na huwezi kumuhisi. Usikii? Yaani unaelewa? Wow, si nizungumza kwa lugha gani unielewe? Natamani unielewe. Mungu anatamani si tu swala kumsikia kwa mtu mwenyewe, hata ukiamsha asubuhi, Mungu yupo na mimi. Unaposema yupo na mimi, sio unabahatisha, you can feel it, unamsikia yuko na wewe. Yuko na wewe. Yuko na wewe. Kwa lakini neno la dhambi likiwepo linatutenga, linatuua. Na kifo chetu ni kutengana na Bwana. Kutengana na Bwana. Sasa andika hivi, kama dhambi itaendelea kuishi ndani yetu, kama dhambi itaendelea kuishi ndani yetu kwa Roho wake, kama dhambi itaendelea kuishi ndani yetu kwa Roho wake, tutakufa kifo cha mioyo yetu kutengana na Mungu. Kama dhambi itaendelea kuishi ndani yetu kwa Roho wake, tutakufa kifo cha mioyo yetu kutengana na Mungu. Tutakufa kifo cha mioyo yetu kutengana na Mungu. Nini kinachomfanya Mungu ajifiche kwetu? Dhambi. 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 Anasema hata hataki kusikia. Kwa hiyo hata unapoita yeye kwanza ananyamaza, hiyo ni moja. Lakini la pili, ananyamaza akiwa amejificha. Ananyamaza akiwa amejificha. Nini kinamsukuma Mungu ajifiche?
Kwa hiyo dhambi ikiendelea kuwepo, ikiendelea kuishi kwenye mioyo yetu, kuna kifo kinatokea ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu inatengana na Mungu aliye hai. Na naomba nikuelekeze tu, bora mtu akunyime kila kitu asikutenge na Mungu. Kuna watu hawajanisikia. Bora mtu akupokonye kila kitu asikupokonye Mungu. Yaani wacha wafanye unaweza kufanya wewe, wazungumze, wazungumze, kama una Mungu watakuja kukufuata tu. Sijasikia amina ya kutosha. Hata kama watakukataa, watakukimbia wewe, lakini kama una Mungu na siku wote watakuja tu. Wote watakuja tu. Kwa hiyo anasema hapa, dhambi zenu zimefanya ni ufiche uso wangu na sitaki kusikia. Na ukisoma pia mlango wa 5 wa kitabu cha Yeremia, Yeremia 5 kwa haraka inasema hivi. 5 Yeremia mstari wa 25. Yeremia 5:25 anasema, Yeremia 5:25 anasema, maovu yenu yameyageuza haya. Maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Dhambi zenu zimezuilia mema msiyapate. Tafsiri yake ni nini? Maana yake mimi kama Mungu sijaja kwenu kwa uso wa wema. Mwambie ndugu yako, Mungu anaweza akatembea mbele yako kwa uso wa wema. Mwambie kwanza na mwambie Mungu anaweza kutembea mbele yako kwa uso wa wema. Mwambie tena, anaweza kutembea mbele yako kwa uso wa wema. Kila mtu akakukubali. Kila mtu akakukubali. Si tu mtu, hali ya hewa inakukubali. Kila kitu kinakukubali.